Na tukio limekuwa zuri, limepewa jina la Bata la Dar, lakini pia ongea na mama. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, niruhusu jambo hili lifanyike wakati tukielekea katika kuadhimisha miaka 60 ya uhuru, na huu ndo uhuru wenyewe ambao Watanzania tunaotaka, watu wawe huru kidogo. Kwa hiyo leo tukaona watu wafurahi hapa.
Steve Nyerere amependekeza na kusema kwamba Bata la Dar ni idea ambayo itaenda kwenye mikoa mingine. Nyinyi mkiwa mmeonyesha taa hivi, mwakani tena tunatarajia liwepo hivi. Kutakuwa na utofauti gani hapo? Mpaka sasa mmeona kuna changamoto gani kwenye swala hili la kwanza kabisa?
Leo kwanza ni kwamba watu wamejitokeza kwa wingi na ni kwamba litaendelea kuboreshwa. Kwanza tulikuwa na changamoto ya mvua. Kwa hiyo kwa maandalizi, wewe angalia maandalizi yalivyo mazuri, jukwaa, saundi, mahali watu wanapokaa. Kwa hiyo katika maandalizi hakuna changamoto yoyote na watu wamejitokeza, lakini wakati fulani ilikuwa mvua inanyesha inakata, kwa hiyo watu wangekuja wengi zaidi. Kuwa na manani kama haya Bata la Dar kuhamia mikoa mingine ni jambo jema, kwa sababu tumewahi kuwa na mafiesta yanapita kila mkoa. Kwa hiyo ni kama fiesta. Kwa hiyo mimi nasema ni ruksa, na hii ndio wakati fulani tunafika mahali kwamba watu wakae wafurahi. Na unajua nilikubali ifanyike wiki ya uhuru kwa sababu imefika wakati wa Tanzania wanajua kama sherehe za uhuru sio zao, ni za serikali, ni itifaki iliyowekwa ya serikali. Kwa hiyo tunapoambia huu ndio uhuru wenyewe na kuwashawishi kwamba mje katika sherehe za uhuru tarehe 9 Disemba, wanaanza kuelewa kwamba kumbe uhuru maana yake ni nini.
Ujumbe gani unaopitisha hapa kwenye halaiki kubwa kabisa ya vijana juu ya maendeleo ya mkoa na taifa kwa ujumla?
La kwanza ni kuhakikisha kwamba sisi kama serikali tutahakikisha kuna amani na utulivu, lakini pili, kuweka mazingira mazuri ya mtu yote kufanya shughuli zake halali. Kwa hiyo ni Watanzania wote, wana Dar es Salaam, vijana kujishughulisha, kuziangalia fursa, kujishughulisha. Leo serikali imefanya kila jitihada. Angalia kwa mfano mdogo tu, Coco Beach, wale ni watu ambao tuliwakuta katika mazingira magumu sana, lakini tumewaboreshea.
Na vibanda
Leo wanafanya biashara vizuri, na tukifika mahali wale watafanya biashara usiku na mchana. Leo Rais ameridhia kujenga upya soko la Kariakoo na kuliongeza tena, na soko lile litafanya biashara usiku na mchana masaa 24. Yaani mtu akija Zambia, Malawi, Kongo atafanya biashara wakati wote usiku na mchana. Kwa hiyo ni fursa. Kwa hiyo kila mmoja akae katika eneo lake lililo sahihi na afanye shughuli zake.
watoe hofu vijana wa Coco Beach wanaofanya shughuli zao pale, wakihofu maboresho kama yale pengine yataendana na kodi pengine.
Hapana, ni kwamba tuliwalenga wale, tumewajengea vibanda bila gharama yoyote, wamekaa pale. Kwa hiyo niseme tu kwamba zamani tulipokuwa tunaanza walisema Coco Beach inauzwa, nikaambia ni kwa ajili yenu. Hawakuamini. Nikaambia kama hamwamini, kila anaye aliyetoka kwenye kibanda chake akae mbele hapo, ili tutakapokamilisha tunakurudisha kwenye kibanda kilichoboreshwa. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo vya ushuru na nini walikuwa wanavifanya muda wote. Kwa hiyo ni vitu vidogo, lakini sisi tunaelekea tulichokitaka ni kuboresha mazingira yao wafanye biashara.
Wapo wanaosema Amos Makalla ameingia kwa haraka sana na swala zima la usafi, ambapo imekuwa ni fimbo kwa wakuu wa mikoa wengi ambao wamepita Dar es Salaam, na uchafu imekuwa si vitu sana vya kupishana. Wewe umeanzisha kampeni hiyo rasmi, unahakikisha inaenda kufanikiwa vipi kwa haraka na matokeo ambayo yanaleta matokeo chanya zaidi?
Kwanza mimi ni muumini wa kuthubutu, lakini pia huwa sipendi kushindwa na siwezi kugusa kila jambo.
Nikiligusa jambo mpaka lifike mwisho. Mimi nimepita mikoa, huu ni mkoa wa 4. Naenda katafute historia yangu Kilimanjaro, katafute historia yangu Mbeya, katafute historia yangu Katavi. Lakini nimekuja Dar es Salaam. Ninachoshukuru, mimi nimezaliwa, nimekulia hapa, ni mtoto wa hapa hapa. Kwa hiyo ndio maana haikunipa hata shida. Hata swala la wamachinga watu walijua litakuwa kubwa sana, lakini limeenda vizuri. Sasa kama la wamachinga tumeliweza, itakuwa usafi. Na leo watu wamefanya usafi, na mimi nataka niwaambie sio nguvu ya soda, na hatutotumia nguvu. Tunawashawishi watu wanaelewa usafi unaanza na wewe mwenyewe katika eneo lako, katika mtaa wako, basi kampeni ya usafi inaenda.
Nasi tupenyeze ujumbe wetu hapo, swala la usafi tunachangia kidogo hapa. Kila kona mkuu wa mkoa ajaribu kuweka dustbin.
Ndio.
Dustbin ndio zile uchafu kwanza, baadaye watu watazoea hilo.
Yeah.
Hilo usiliache hilo.
Na mimi niseme tu kwamba katika hotuba yangu leo ya ufunguzi ni kwamba baada ya kusafisha watu wanakosa mahali pa kutupia takataka, lakini pili, kuwabadilisha watu mindset zao. Mtu kakaa kwenye daladala anatupa uchafu nje, tunataka kila daladala iwe na dustbin. Lakini pia ni kwamba kama umeshuka, angalia sehemu ambayo unaweza ukatupa uchafu, sio kila mahali kutupa uchafu. Kwa hiyo serikali itatengeneza mazingira hayo ya kuhakikisha kwamba kuna point za kutupia uchafu ili na watu wengine wakose visingizio vya kutupa takataka ovyo.
Kila la heri mheshimiwa.
Asante sana, nakushukuruni sana, asante sana.
Swali la mani mpaka ukasema hawa watawakilisha vyema jiji la Dar es Salaam.
Niseme tu kwamba hawa wasanii walikuwa watatu. Alikuwepo Diamond, alikuwepo Alikiba, alikuwepo Harmonize. Mimi kama kakaao nilitaka niwasaulishe tofauti zao, niwalete pamoja tufanye usafi. Kwa hiyo nilipowateua walioniunga mkono kuja kwenye kikao changu cha uzinduzi wa mpango ni Alikiba na Harmonize. Na hata leo waliojitokeza kwenye usafi kama mabalozi ni Alikiba na Harmonize. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nawapongeza sana, hakuna ubishi, kila mtu ana watu wake, ni watu wenye ushawishi. Kwa hiyo nikaamua kuwaweka akina Mrisho Mpoto, akina Ayo TV, kwa sababu nao naangalia watu wanao wafollow ili ujumbe wangu ufike kwa haraka.
Wewe Diamond umeshindwa kumshawishi?
Nimejitahidi sana, lakini wanasema hivi, unaweza ukaitwa kwenye kikao ukakubali au ukakataa. Kwa hiyo nilimpa barua ya kumuita, nimeongea naye, kwa hiyo manake amekataa.
Amekataa. Na imekusikitisha wewe kama mkuu wa mkoa?
Mimi kama mimi niseme tu kwamba sikufurahi kwa sababu Alikiba sikuongea naye zaidi ya kumpa barua. Harmonize sikuongea naye zaidi ya kumpa barua. Yeye niliongea naye kwa simu. Kwa hiyo ilinisikitisha.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.